Ama hutuba yetu ya leo tutazungumzia juu ya anwani inayosema kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata. Hii ndiyo anwani yetu ya leo. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata. Hili ni swali ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analiuliza ndani ya Qur'an. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, vipi mnamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa ninyi mlikuwa maiti? Fa ahyakum, kisha akakuhuisheni. Tumezoea maiti mpaka umuone mtu ama kiumbe kiko hai kisha kife, kisha kufa, si unajua huyo maiti. Lakini hapa Mwenyezi Mungu alikusudia nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hal ataa ala al-insan hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, hakika zimepita nyakati nyingi sana, dahari kwa dahari kwa mwanadamu, karne kwa karne, wala mwanadamu huyu hakuwa ni kitu chenye kutajwa. Bimaana mwanadamu ndiyo kiumbe wa mwisho kuumbwa kuja duniani. Yaani mpaka sisimizi walitutangulia kuumbwa, sio ndio wa mwisho. Na wala ilikuwa haijulikani kama kuna kiumbe anayeitwa mwanadamu atakuja katika ulimwengu huu, hatujulikani. Ndio Mwenyezi Mungu anathibitisha hal ataa ala al-insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Zimepita nyakati nyingi sana kwa mwanadamu, karne makarne, madahari na madahari, mwanadamu hakuwa ni kitu chenye kutajwa tajwa, hakikuwa ni kitu chenye kujulikana kabisa. Ndio Mwenyezi Mungu akasema kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, vipi mnamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa nyie mlikuwa maiti tu, hamjulikani, hamtajwi, wala hakukuwa na kiumbe kilichojua kwamba kutakuwa na binadamu atakuja ulimwenguni. Aka kweli tulikuwa katika mpango wake Allah, lakini bado ilikuwa ni siri yake. Hata malaika walikuwa hawajui, hata majini walikuwa hawajui, hakuna kiumbe chochote kilichokuwa kinajua. Peke yake Allah ndo alikuwa anajua mpango wake ni upi. Alishapangilia kwamba atamleta mwanadamu katika huu ulimwengu, lakini hakuna kiumbe aliyejua, hakuna aliyetutaja. Sasa Mwenyezi Mungu kwa ihsani yake akatuumba, akatuleta katika dunia hii. Kisha Mwenyezi Mungu akasemaje? Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Na tukamuongoza, tukamuonyesha njia zote mbili, za kheri na za shari, zote tumemuonyesha mwanadamu huyu. Sasa limebaki jukumu lake yeye, aidha atashukuru au atakufuru. Tujiulize hapa, baada ya Allah kutufanyia ihsani, si kutuumba na kutuleta duniani na kutuonyesha zile njia mbili, ya kheri na ya shari, sisi tunashukuru au tunakufuru? Mwenyezi Mungu anasema wa qalilun min ibadi ash-shakur, na ni wachache katika waja wangu wenye kunishukuru, wachache, pamoja na neema zote nilizowapa, na fadhila zote nilizowapa, lakini ni wachache wenye kunishukuru, wengi hawanishukuru, wengi wananikufuru mimi Mola wao, wanazama katika maasi, wanajisahau. Sasa Mungu anatuuliza kwa kile tunachokifanya, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, vipi ninyi mnamkufuru Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ninyi mlikuwa maiti, hamjulikani, hamtambulikani. Leo Mwenyezi Mungu amekuleteni duniani, mnamkufuru, wala hamjisikii kigugumizi nyinyi wenyewe, hamuoni tabu katika hilo, hamuoni uchungu katika hilo. Mwenyezi Mungu kwa rehema zake, baada ya kuwa sisi tulikuwa maiti, fa ahayakum, kisha Mwenyezi Mungu akakuhuisheni, akakufanyeni kuwa hai, bimaana akatuumba sasa akatuleta duniani. Kisha thumma yumitukum, kisha Mungu katoa ahadi atatuua tena. Thumma ilaihi turjaun, kisha kwake yeye sote tutarejea tena kwa mara nyingine. Sasa mwanadamu unapokaa, unapoishi, fanya utakavyoweza kuyafanya, lakini ujijue wewe ulikuwa maiti na Allah akakufanya kuwa hai, kisha atakufanya kuwa maiti tena. Na baada ya kuwa maiti tena, hakikisha utambue kwamba akili yako inazingatia kwamba tutakuwa ni wenye kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukisharudi kule lazima tukaulizwe, kwa sababu tayari tumeshawekewa mipaka. Mwenyezi Mungu ametuteremshia Qur'an, ndani yake kuna amri, sheria na hukumu kama ilivyokuwa Taurati. Kwa hiyo tunatakiwa tuzifuate amri za Allah na kuyaacha yale yote aliyotukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo tazama mwanadamu alivyoghururi na dunia. Dunia imemtawala mwanadamu, anasahau kwamba iko siku atakuja kukutana na Mola wake. Leo mtu anazama katika dunia, hakumbuki hata kidogo kwamba Mwenyezi Mungu ametuletea Qur'ani, ndani yake kuna miongozo mingi. Mwenyezi Mungu kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza tuishije katika dunia hii. Tuishi kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuachana na shetani. Lakini leo watu wanazama katika maasi yale yote aliyotukataza Mwenyezi Mungu kupitia kinywa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo tunayafanya. Leo kamari ni fashion, leo zinaa ndiyo kwenda na wakati, riba ndio usiseme, mauaji tena ndio usizungumze. Watu wanauana ovyo bila sababu za msingi. Mtu anajiona yeye mbabe tu, hawezekaniki bwana, basi yeye anawaua tu wenzake wasiokuwa na nguvu. Watu wanafanya kila aina ya kufuru. Leo liwati ndio imeshika hatamu kila pembe ya dunia, tena watu wanaitangaza na kuisimamia. Na ukipinga wewe unavunja haki za binadamu, unawekewa vikwazo vya kiuchumi. Leo kuna mtu maisha yake ni riba tu, ndio maisha yake riba tu. Anakula kwa riba, anajenga kwa riba, anatembelea gari kwa pesa za riba. Mungu akimpa kisenti kidogo, anaandika pale, nakopesha pesa bwana, Ukikopa 100,000 unarudisha 110,000 au 120,000. Subhanallah. Mwenyezi Mungu ameharamisha riba, ni haramu. Haram. Dhambi yake ni kubwa. Mwenye kula riba, kama ni mwanamke, dhambi yake inafananishwa kama vile amezini na baba yake mzazi. Kama ni mwanaume, dhambi yake inafananishwa kama vile amezini na mama yake mzazi. Dhambi ya riba ni kubwa. Lakini leo ndo tunaona vitu vya kawaida tu, kawaida tu bwana. Mtu anachukua mikopo na mikopo, maisha yake ni mikopo tu, anakopa katika mabenki. Wengine tena ndo Mwenyezi Mungu anateketeza na mali zenyewe zote hizo anazozipata kwa njia ya riba, Mungu anazitia moto zote. Mwingine anashindwa kulipa kabisa mikopo yenyewe, watu wa benki wanakuja wanasomba vitu vyake vyote wanaondoka navyo. Lakini watu hawajakaa kujiuliza tu, kwa nini nakuwa hivi? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ameiharamisha riba. Haram, haifai, haram. Lakini leo tunaona ni jambo la kawaida. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anakasirika, anachukia. Hebu jiulize wewe leo, unaonaje kijana wako ukamkataza jambo alafu yeye ndo akawa analifanya hilo hilo unalomkataza, wewe unafurahi? Ukiona wewe unachukia, ndivyo ambavyo Mungu anavyochukia. Anapokukataza jambo alafu wewe ukalifanya, Allah anakasirika zaidi. Kuna watu leo wamejichagulia maisha yao, wao ni ushirikina tu, wao watakuwa wachawi tu, ndo maisha yao, wamejichagulia hivyo. Wakati wenzao usiku wanapumzika, waja'alna an-nahara ma'asha waja'alna al-laila libasa, siku muda wa kupumzika, wa kutulia. Lakini yeye mtu ndo anaamka saa hizo, siku wa manane, uchi wa mnyama au kavaa kiuwinda tu, anakwenda kuanga. A'udhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu atulinde. Mtu maisha yake ndo hayo, yeye mwanga tu, yeye ushirikina ushirikina na yeye haambiliki huyu, hakataziki huyu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema akbarul kabair ashirku billah, katika madhambi yaliyokuwa makubwa mno, la kwanza ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni nini? Ni kukifanya kiumbe kuwa Mungu badala ya la ilaha. Hiyo ni shirki, Mungu hapendi. Wasihri, Mungu akasema tena na uchawi ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa mno. Wewe maisha yako wewe uchawi tu, hupendi kuwaona wenzio wakiendelea. Ukimwona mfulani kanunua gari, wewe tayari lo goli goli goli. Ukiona mwenzako kajenga hata chumba kimoja tu ajihifadhi kuepuka kodi ya nyumba, wewe tayari roho inauma. Ukimwona mwenzio kila siku anakula asubuhi, mchana, jioni, tena wakati mwingine ugali na dagaa au na matembele, wewe tayari, kwa nini anakula rakaa tatu zote? Ukimwona mwenzio ana watoto wengi, wewe tayari, ana watoto wengi watakuja kumsaidia, loga watoto wake. Ibilisi mkubwa, laanatullah. Mungu hapendi, anachukia. Tuachane na hayo mambo. Jambo la tatu, Mtume akasema waqati'u nafs alladhi harrama Allahu qatluha illa bilhaq, na kuiua nafsi, nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha kuiua isipokuwa kwa haki. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye kuwa miongoni mwa waja wake watenda wema. Tutakazia katika nukta yetu ile ile tuliyotoka nayo katika hutuba ya kwanza.
Nukta inayosema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anauliza, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Vipi mnamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa ninyi mlikuwa maiti? Fa ahyakum, Mwenyezi Mungu kwa rehema zake akakuhuisheni nyie, akakufanyeni kuwa hai. Thumma yumitukum, lakini pia Mwenyezi Mungu kisha atakuja kukuueni tena. Thumma ilayhi turjaun, thumma yuhyikum, kisha atakufufueni tena. Thumma ilayhi turjaun, kisha kwake tutakuwa ni wenye kurejea. Vipi mnamkufuru Allah? Kwa nini tunakosa shukurani kiasi ambacho mpaka Mola wetu anahuzunika, mpaka anasema wa qalilun min ibadi ya shakur, na ni wachache katika waja wangu wanaonishukuru. Mola wetu mlezi anahuzunika, analalamika. Mwenyezi Mungu anatushangaa, anatustaajabia, anatuona watu wa ajabu. Siku moja masahaba walimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia, ya Rasulullah, tumepata kusoma ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Masahaba wanamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, tukisoma ndani ya Qur'ani tunaona Mwenyezi Mungu wewe amekusamehe dhambi zako zilizopita na zinazokuja zote, Mungu amekusamehe ulizozifanya nyuma na utakazokuja kuzifanya baadaye, Mungu wewe mtume amekusamehe. Lakini mtume wewe unamwabudu Mwenyezi Mungu, unaswali usiku na mchana mpaka miguu inakuvimba, inakuwaje ya Rasulullah wakati ushasamehewa tayari? Shida iko wapi? Sikiliza majibu ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume anawajibu masahaba, anawaambia, awalam ashkur, basi nisimshukuru Mola wangu kwa kunifutia dhambi zangu zilizopita na zinazokuja, nisitoe shukrani basi? Lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu nyie kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu ni kiigizo chema. Tuige mwenendo huu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujifundishe kuwa na shukurani na kipimo kizuri cha kuweza kumshukuru Allah, tuanze hata kushukuriana sisi wenyewe kwa wenyewe. Man lam yashkuru an-nasa la yashkuru Allah, asiyewashukuru watu hata Mungu hawezi kumshukuru. Na ndio binadamu wengi wako hivyo. Mwenzako akikufanyia jema, mwambie alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri, asante sana bwana. Kuwa na tabia hiyo. Ukiweza kujifundisha hivyo kutoa shukurani kwa binadamu mwenzio, hapo unaweza kumshukuru mpaka Allah. Lakini kama binadamu mwenzako unashindwa kumwambia asante bwana, shukrani bwana, Mungu akuzidishie kheri bwana, wewe sidhani kama utaweza kumshukuru Allah. Sasa Mtume anawaambia bwana, hivi nisishukuru Mola wangu kunifutia dhambi zilizopita na zinazokuja, basi nisitoe shukrani kweli kwa jambo hili? Jambo kubwa, hajapata kufanyiwa kiumbe yoyote, hata hao manabii waliotangulia hawajafanyiwa jambo hili, nimefanyiwa mimi, nisimshukuru Mola wangu kweli kwa jambo hili? Mimi na wewe tungepata bahati hiyo, wallahi ndo tungefanya midhambi mpaka tunaingia kaburini. Si tushasamehewa zilizopita na zinazokuja zote zishasamehewa. Sasa kuna haja gani ya kujipinda tena? Allahu akbar, kupoteza muda. Poteza Muda bure. Kumbe ulitakiwa utoe shukurani. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, vipi mnamkufuru Mwenyezi Mungu hali ya kuwa nyie mlikuwa maiti? Inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Mungu akatuonyesha, akatuelekeza njia zote ya kheri na ya shari, aidha tushukuru au tukufuru. Sasa sisi tunatakiwa tushukuru kwanza Mwenyezi Mungu kutuumba sisi binadamu. Kitendo cha kuumbwa binadamu tumshukuru Allah. Mungu angetaka angekufanya kuwa mende tu, ukaona kaa chooni kule kwenye vinyesi. Lakini Mungu kakufanya binadamu. Mungu kaumba viumbe vyote, lakini hata siku moja Mwenyezi Mungu hajajifakharisha. Lakini alipomuumba tu mwanadamu, Mwenyezi Mungu akatuna akajifakharisha bwana. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile lililokuwa zuri kabisa, bora, ahsan. Mungu kalita ahsan, umbile bora, umbile zuri, kiwiliwili kizuri chenye kupendeza. Mtazame nguruwe alivyoumbwa, mtazame ngiri alivyoumbwa, tazama sisimizi walivyoumbwa, na wote hao wametutangulia, sio wa mwisho. Lakini Mungu kajifaharisha kwetu bwana, tumeumbwa vizuri, mashaallah. Nashangaa mishetani fulani miaka ya nyuma huko ilienda kushindana mashindano ya kumtafuta mtu mbaya zaidi. Yaani wanamwambia Mungu kakosea kuwaumba. Subhanallah. Shetani mkubwa kabisa. Tunafanya kufuru. Ndugu zangu, kwa kumalizia ni waase tu, dunia yetu inakwenda ukingoni. Ibada zinatakiwa sana, subira inahitajika zaidi. Tumuombe Mwenyezi Mungu kikweli kweli, tujipendekeze kwa Allah kikweli kweli. Ijumaa leo ni siku tukufu, siku ambayo vizambi vidogo vidogo vyote Mungu anavifuta. Lakini anavifutaje? Kwa sisi kukaa, kunyenyekea, kumlilia, kumuomba kwa dhati kabisa ya mioyo yetu. Tusiwe na pupa, tusiwe na haraka. Baada ya salamu tu mtu huyo anaondoka. Unaharakia nini wewe maiti mtarajiwa? Unaharakia nini wewe? Utakwenda tu hiyo sehemu yako. Kama shida ni riziki, kama Allah akakuandikia leo upate, utaipata tu. Wewe poteza hata dakika 20 30, lia na Mola wako, mbembeleze Mola wako, Allah atakupa hicho kilichokuwa chako. Lakini kama kakuwekea kosa leo, hata ukikimbilia hautapata. Lakini kumbuka Muislamu, Mwenyezi Mungu ana tabia moja, hubadilisha kadari yake kwa kumuomba. Ndio akasema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Bimaana kama leo alikuandikia kukosa na wewe ukakaa tangu asubuhi hujapata chochote, muda ndio huu. Mwambie ya Rabbi, tangu asubuhi nimekaa katika biashara yangu, Mwenyezi Mungu sijaingiza chochote. Ewe Mola wangu wa haki, hali ni ngumu ya maisha, Allah unaiona hii, na kuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuomba Mwenyezi Mungu unikunjulie riziki yangu na mimi leo niweze kupata chochote nikajikimu na familia yangu. Ndio inavyotakiwa. Lakini we haraka tu, kama vile umekalia moto.
حي على الفلاح.